Mawe.
Kwa jina naitwa Hashim Chisola, mzee wa kazi. Namshukuru Mungu mpaka kufikia leo hapa. Namshukuru kwanza kocha wangu kwa kuniweka nipo fiti. Na huyu Shomari nilikuwa namtaka toka muda. Yaani ajiandae tu yani. Mimi sina maneno mengi. Tutakutana hapa kwenye ringi, mashabiki wangu. Mje kwa wingi mje muone tu. Yeah.
Naitwa Shomari Milundi, ni bondia professional kutoka katika kambi ya Super D Boxing Coach. Nimekuja hapa leo kusaini mkataba wa kucheza na bondia Hashim Chisola. Mimi nadhani kwamba Hashim ameongea, amesema kwamba alikuwa anataka muda. Sasa mimi sidhani, naona kwa sababu naona kama alikuwa anaulilia moto, ila kwa sababu kaulilia kaupata, wanasema kwamba mtoto akililia wembe mpe mkate, kwa hiyo kaupata. Mimi ninachosema kwamba mimi sio mwongeaji sana, maneno tumwachie kungwi. Tufike hiyo siku tuone yaliyomo yamo.
Edward Materu au Diki Zombi. Nadhani mtaani wananijua, nasipewa hilo jina kwa manufaa ambao yani ni mtu ambaye ninaweza, sio kwa magani. Kwa nimekuja hapa mimi nimetokea jimu ya Sifa Boxing, nisha saini mkataba wangu kwa mpinzani ambaye anaitwa Rostan Azim. Huu ni mchezo tu, kwamba aje tuje tufanye kazi, asiogope.
Baada ya mapinduzi makubwa ya ngumi Mlimani City, sasa moto wa masumbwi unawaka upya Novemba 28, Dar es Salaam Boxing Derby.
Uppercut, jembe, kaboom, kidevu, vitasa hivyo.
Ni pambano kati ya Tony Rashidi Panchi Mawe atashuka kuipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya mwana masumbi Bonga Malango na championi kutoka Tanga Salim Mtango.
Mawe. Malango.
Yatarushwa makonde na bingwa toka Uganda Edward Kakembe. Bila kusahau mapambano ya ubishani ya mabondia wa Dar es Salaam yakiongozwa na mtu mbaya Seleman Kidunda kutoka JWTZ, na upande wa pili wa kamba Mfaume Mfaume, na hapa kati ni Jafet Kaseba, champion pembeni Mastic the Don, mzee wa Alkasus.
Sio kujiimarisha.
Kaa tayari.